Anaweza kufanya hii kitu, anaweza kuja kama ni mkono tupatane, kama ni akili tupatane, tuko pamoja. Na mimi wacha niwaambie, nilizungumza hapa juzi na nikamwambia mimi si mtu wa kurudi nyuma, na kama mtarudi nyuma, wacha niende peke yangu. Mimi nawaeleza, nilianza hii movement ya Enough is Enough katika mwezi wa Mei kabla ya maandamano ya Gen Z na Millennial. And I want to tell you, whatever came into my mind, nilisema hata kama nitakuwa peke yangu, I am going to bring equity in this country. I'm going to bring corruption in this country to zero tolerance. I am going to make sure mtu mwenye ana kazi, we are going to bring a system, software system. Wewe itaja unajua nani? Jina yako inaraniwa through the computer system. Ukichaguliwa na computer kazi unapata. Hii mambo unajua nani, umetoka wapi, wewe ni wa nani, kabila gani? Hiyo mambo tumalize. Kwanza kabla sijaanza, President, nataka nifanye press up zangu mzuri hapa tu na nieleze hata saa hii mtu akitaka kujaribu, I'm going to give them 10,000 mtu akifanya.
Anguka naye.
Tuko pamoja? Nataka nihakikishie Wakenya hata nguvu ya mkono niko na nguvu ya akili niko na, na nataka mnisikize vizuri.
Uko nayo. Uko nayo.
Hakuna mwanasiasa katika hii Kenya ambaye ashaionekana kama huyo mnaangalia hapa Patrick Osoi.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Tutaanguka nao mpaka waisikie.
Hey.
Wacha nianze ndio nikuchukue mic.
Ah, Jehova hawezi bwana. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo.
Jamani, niulize. Watu warudi nyuma, watu warudi nyuma. Mkono watanishinda. Watu warudi nyuma. Sasa akili watanishinda.
Hakuna.
Nataka nigusie yale mambo yamezungumziwa hapa. Kwanza, our constitution ina allow mtu yoyote Mkenya kwenda hospitali na usilipe chochote. Kwa hivyo nikisikia mtoto wa Okanga ako hospitali, Okanga anahangaika kutafuta pesa kulipa hospitali, ni mambo ya huzuni katika nchi ya Kenya, Wakenya kutopata basic needs kama health services in this country. Tuko pamoja?
Hey.
Lakini cha pili, wale watu ambao wameniambia ni talent ama ni waimbaji. Saa hii mtu angekuwa alitoa wimbo kitambo, usingoje nikuje nikupe pesa. Fanya kazi, tuko pamoja?
Yeah.
Ungekuwa ulitoa wimbo juzi, unaambia Mr. President, niko na wimbo yako ndio hii. Mambo ni kama haya, tufanye hii. Na nataka tuzungumze kidogo. Leo ni siku ya kuzungumza. Wasichana wetu mpo, wanawake mpo, Gen Z mpo, Millennial mpo. Wanaume, wacha niwaambie, kama kuna watu wanajua kutumika vibaya ni kusema nini, ni wasichana wetu. Wakati mtu anakupa pesa kama msichana na mtu akutumie, mnasikiaga namna gani? Ni very demeaning aspect, demeanor ambayo inafanya mtu asikie vibaya sana. Mwana siasa yoyote katika nchi la Kenya, mahali popote ambayo mtaona akipeana pesa kama si kusupport social economic activities, mumtembelee vizuri. Hao ni wakora na wahuni. Tuko pamoja? Wale viongozi ambao tunataka sasa hivi ni watu wana support social economic activities. Kwa sasa hivi hata sijaanza siasa, that's why nilisema mambo ya chama, hata simwambii mimi ni chama gani, kwa sababu mambo ya chama si mambo ya chama, ni mambo ya kubadilisha maisha ya nani. Na jamani, niulize tafadhali, mimi niko Patrick Osoi na wananchi wa Kenya kwa leo, nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu? Hapo tumeelewana? Na nataka nieleze Wakenya na wanabunge, niko na mipango ambayo nimesema I'm going to make sure 50 million Kenyans are going to fund the campaign of 2027, kwa sababu hatutaki mwanasiasa yoyote kukuja kutumia pesa zake ndiyo kuja baadaye kutuibia na kututumia vibaya, and we cannot call them to accountability kwa sababu walitumia pesa zao.
Pesa zake.
Do you know to become a Kenyan president you need 2 billion plus Kenya shillings? 2 billion. So niulize jameni, Patrick Kosoi akitumia 2 billion na in the 5 years mshahara ya president haiwezi fika 150 million, mna expect afanye namna gani? Tuongee ukweli. Ana expect ufanye nini?
Aibe.
Mna expect afanye nini?
Aibe.
Kwa hivyo, kwa sababu tunataka wizi na corruption iishe hii Kenya, tunataka Mkenya mmoja kwa mmoja, 50 million Kenyans in the whole world to participate in 2027 election even with their own monies. Tuko pamoja? Mimi ninajua ni jambo haijaifanyika katika Kenya, lakini mimi Patrick Kosoi nimeprepare a very good software. Now we are going to show the government of the day what accountability is. If Kenyans are going to gang up together to fund the campaign ya kutoka MCA kufika president, we are going to show them what accountability means and transparency means in this country. Na kabla sijaenda sana, mimi nimekuwa katika security forces in this country. I want to speak to my fellow colleagues in security forces. Na naomba tafadhali, kwa siku nyingi tumetumika kama askari, kwa siku mingi tumetumika kusimama katikati ya wananchi na uongozi mbaya katika hii country.
Kabisa.
It is time for our security forces. Mimi nikiwa mmoja ambaye nilikuwa katika security forces, usimame kusema mimi ninashika doria, lakini nashika doria kulingana na katiba ku protect the Kenyan people. If they want to demonstrate, it is their constitutional right. Waandamane mpaka wakati ile kitu wanataka. Tuko pamoja?
Kabisa.
Na mimi nimeeleza tafadhali, na wanisikize kwa makini. Mimi si mtu wa kurudi nyuma na si mtu unaweza tishia, na ukitaka kunitishia kuja one on one.
Anguka naye.
Tuko pamoja? Na ninataka tuseme kitu moja.
Afanye nini? Anguka naye.
Uongozi mbaya, nikisema uongozi mbaya unasema anguka nayo.
Na nani? Na Ruto.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Uongozi mbaya, viongozi wabaya, ukatili,
Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo.
corruption, nepotism, impunity.
Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Mimi nataka nihakikishie watu wa Jacaranda bunge na mbunge mzima Kenya na Wakenya wote kutoka jamii yoyote, nihakikishie generation zote, iwe millennial, iwe Gen Z, mimi.